Tuko Magufuli Primary School ambayo ni mchepuo wa Kiingereza, na hii tumejenga phase 1. Phase 2 kutakuwa kuna gorofa moja kubwa hapo ambalo kutakuwa kuna madarasa na kumbi za kufanyia mitihani wanafunzi wetu, pamoja hata shule zingine ambazo zinahitaji wanafunzi wao waje wafanyie hapa, tutatengeneza hapa na tutaijenga kwa muda wa miezi 5. Maana yake hii itakuwa ni gorofa ambalo litatengenezwa kwa muda wa miezi 5, litakuwa limekwisha kamilika. Sasa hivi tuko kwenye utafutaji wa fedha na pesa lazima zipatikane, lakini Jumatatu tunaanza kujenga kituo cha polisi ambacho kituo hiki cha polisi kitahudumia wananchi wa ukanda huu wa Iyela, lakini vile vile kitahudumia miradi ya kimkakati ambayo itakuwepo kwenye hili eneo la Machinga hapa mbele ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilitoa. Lakini kwenye eneo hili kutakuwa kuna industrial park, kutakuwa kuna viwanda vingi vya usindikaji vitakavyosaidia wajasiriamali wadogo wadogo, na tayari mikataba tumekusha sign. Tutatengeneza complex viwanda vingi sana sana vitakuwa hapa nyuma na ujenzi wake unaanza haraka sana. Kwa hiyo maana yake vitashtua sana eneo hili, vitaweka eneo kuwa imara, vitaweka eneo kuvutia, na wananchi wote wa sehemu hii watapata mahitaji yao hapa. Kwa hiyo yule anayetaka sijui biringanya iliyosagwa, nyanya iliyosagwa, chili sauce, tomato na vitu vingine vyote vitapatikana hapa kwenye hili eneo ambalo tunaita eneo la Machinga. Lengo ni kuwajali zaidi hawa machinga kwa kuwawekea vitu vinavyowavutia wao kuwa pamoja na kufanya biashara zao kirahisi. Kwa hiyo baada ya muda eneo hili sasa tutalifunga na wanafunzi wetu watakuwa sasa wakiingia darasani hapa, kwa kweli ni kusoma tu. Tulichobakisha hapa ni eneo la bwalo ambalo litakuwa kwenye gorofa hili moja. Kutakuwa kuna bwalo na kutakuwa kuna kumbi, kutakuwa kuna maktaba, lakini vile vile kutakuwa kuna jiko la kisasa ambalo watoto watakuwa wanakula chakula chao hapa na watakuwa wanachangia ada kidogo sana ambazo ni kwa ajili ya kumudu baadhi ya gharama kama maji, kama umeme, ulinzi wa rasilimali kama mnavyoona hapa ziko mpya rasilimali zetu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa tunaamini kupitia wadau mbalimbali, na tunamshukuru sana pia Bwana Ndele, mdau wa maendeleo yetu, naye ameahidi kutuchangia kwenye ujenzi huu wa kituo cha polisi ambao tunaanza kuanza Jumatatu. Pia nimshukuru sana mkurugenzi wa Nefalands Hotel ambaye na yeye ni mkazi wa eneo hili, ameahidi kutoa mifuko 50 ya simenti. Ndugu Kinenula ameahidi kutoa mifuko 50 ya simenti, yeye kama mkazi wa eneo hili. Kwa hiyo niendelee kualika wengine, mwenye tofali, mwenye bati, mwenye milango, mwenye simenti, mwenye tiles, mwenye bomba, mwenye kila kitu, ili tuweze kuwa na kituo kikubwa kitakachosaidia ulinzi wa eneo la Iyela kwa upana wake.
Kituo cha polisi cha kata ya Iyela ni mahitaji ya wana Iyela ambao kwenye ziara zangu zote na mliona wakati tuna mnadi mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi Dr. Tulia, nilitoa ile kero. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameijibu kwa haraka. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya wana Iyela, na mimi nawapelekea wana Iyela sasa kwamba tayari mkuu wa mkoa ameshajibu, na naamini sasa watampigia Dr. Tulia kura za kutosha, kwa sababu yale walioomba sasa ameanza kutekelezwa kwa haraka. Kwa tunaamini sisi hoja yetu ilikuwa ni kituo cha polisi, kwa sababu hatuwezi kufanya biashara bila ulinzi. Hatuwezi kuweka mali zetu bila ulinzi. Kwa tunaamini sasa wana Iyela, na muwapelekee salamu hizi kwa sababu vyombo vya habari mnafika mbali, kwamba wana Iyela sasa kuanzia Jumatatu, na mimi nimeahidi kwa mkuu wa mkoa kwamba tofali zote ambazo zitajengwa kituo cha polisi zitatoka mkononi mwangu. Kwa nitawapa tofali ili waanze kwa spidi na kituo cha polisi kianze kwa haraka, ili ulinzi uimarike na wamama wetu, kaka zetu, baba zetu wafanye biashara za masaa 24, Iyela iwe kama Ulaya. Kwa naamini tunatengeneza Iyela, hatuwezi kutengeneza Iyela bila ulinzi. Ndio hoja kubwa iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo umeona niko huku, nimepongeza serikali kwa ujenzi mzuri wa miundombinu na shule, lakini hizi shule haziwezi kulindwa mpaka kiwepo kituo cha polisi.